Yaani kiukweli sijaamini kabisa hichi nilichokiona. Yaani sikutegemea kama ingekuwa hivi. Nilijua utakuwa wa kawaida, kumbe yani umenionyesha vitu ambavyo hakuna hata mmoja aliweza kunionyesha. Kiukweli nimefurahishwa sana. Mimi nimefurahishwa sana na huduma yako, na pia labda tu nikwambie, nipo kwa ajili yako. Yaani ukinihitaji niko pale utanikuta, na ikitokea umekuwa mteja wangu mara mbili, kwanza nitakupunguzia dau, haitakuwa kama leo. Alafu tena nitakupa namba za simu, utanipigia utakaponihitaji tu nitakuja. Sawa sawa.
Ni nini hiki? Jamani, umeshindwa kuvumilia hata kidogo tu eh? Kidogo tu ungenivumilia.
Hupaswi kunilaumu kwa chochote. Nadhani nimeshakwambia kila kitu. Kwa nadhani mimi ningefanya.
Hata kama Beka, lakini sio kwa yule dada poa, unanichanganya na matapishi yale. Wangapi wanapita mule, sikunitafutie mimi maradhi. Hivi unajua ni ugumu kiasi gani nimepambana mpaka natoka kule nyumbani namtoroka mume wangu kwa ajili yako.
Hata hivyo bado hujachelewa, tunaweza tukaendelea.
Ukaendelea na nani? Ukaendelea na nani Beka? Yaani haya ulionifanyia hayatoshi? Umenikashia shombo hiyo na huyo dada poa wako, si ndio? Nisamehe mimi. Mimi si ndio nimekosea? Nimemwacha mume wangu hali ya kuwa yeye pia ananihitaji mimi mke wake muda huu, lakini kwa ajili yako tu unataka nikupendeje? Nikupendeje? Asante tu kwa yale ulionifanyia, asante sana. Ndio maamuzi ulioamua, nakushukuru.
Haya, kulikoni tena? Unakuja ukiwa unalia na umetoka wapi usiku huu?
Nisikie tu vibaya, nimechelewa kurudi mume wangu. Nilikuwa tu hapo kwa rafiki yangu, hivyo nijisikie tu vibaya, nahisi utanifikiria vibaya.
Sasa mbona hukuniambia kama itatokea unachelewa kurudi?
Nisamehe mume wangu, sikutegemea kama ningechelewa kurudi.
Sawa, chipsi ambazo ulikuwa unazihitaji nimeshanunua tayari, ziko hapo mezani, unaweza kwenda kula.
Asante mume wangu.
Nimerudi mwanangu, kuna dili nimelipata huko barabarani.
Wewe usituambie.
Kuna mchongo wa hela. Kwani sisi tuna mchongo gani hapa? Biashara yetu ni si hela, tunaweza mchongo gani? Kwani hapa tunafanya kazi gani? Kijana mdogo tu, mwembamba, mdogo dogo, kahandsome ka nguvu, kazuri.
Yaani mama kama anavyojua tu mbaba atakuwa na
Mimi nikisifia kitu ujue nimekiona kizuri.
Mama, hapo hapo shoga yangu.
Haya,
Yaani mimi hapa hata usitaki kuniletea swaga za uhandsome. Mimi hapa uhandsome wake huko.
ana mijihela, ana mijihela. Na kavaa vizuri mwenyewe, jinzi lake la dukani, t-shirt yake ya hela, simu, bonge la mtambo, saa hiyo saa tu sijui ni 300,000 sijui laki ngapi, yaani ni mtaji.
Nakusikiliza. Hapa nilikuwa napiga picha nimtumie mteja.
Ndio hivyo. Huyo mteja mwache kwanza, huyo anayekuja sasa, huyo ndio mwanaume wanangu akuja kujibebisha.
Usiniambie, kwa unataka kuniambia bosi ana bonge la kitambi?
Ana kitambi, handsome mwenyewe nguvu, mwembamba, kavaa vizuri mwenyewe, jinzi lake la dukani, t-shirt yake ya hela, simu, bonge la mtambo, saa hiyo saa tu sijui ni 300,000 sijui laki ngapi, yaani ni mtaji. Wasichana wako vizuri, na akija tu mapokezi yake mumpokee, yani kama vile sijui mmeona kitu gani, atajua hapa sasa, ataacha mihela na hizi shida, na dau nawapandishia,
Tukubaliane.
napandisha,
4,000.
nawapa nawapa hata 5,000 5,000.
Bukujelo hazitutoshi. Yaani hiyo bukujelo hiyo mama mpe huyu mwenye akili fupi kaa gondo kama kichwa chake jinsi kilivyo. Mimi 4,000.
Anasema mifupa. Sijisikii kusemeshana na wewe. Mama, naomba nikuulize swali.
Haya, niulize.
Kwa mama akija sina chagua.
Ana yaani hivi ninavyoambia, nendeni mkajipare, maana anakuja sasa, anakuja anamchukua saa 7, kuna wa saa 8, kuna wa saa 9.
Sasa wewe bonge atalukalukaje?
Mimi wa saa 9.
We mama saa 7 mchana.
Huyo mwingine ni kipotable kidogodogo, kimodo kinaitwa hicho.
Ungemwambia mifupa. Ningemwambia mifupa mimi mzima.
Hasa ni haribu biashara, tutakula nini hapa?
Hey.
Hiyo bukujelo yake ambayo anaenda kununua chips.
Hapo kwanza icheke. Yaani mama, huyo kaka mpe tahadhari, akija yeye akae chini, akikaa juu kafa. Tumbo.
Yaani je, wanangu saa ingine mnanipa raha, yaani kama leo nina raha, maana najua tunafanya kazi.
Eh, chefu.
Cha kwanza nimeshaitwa cha usiku. Mambo yangu mimi ni ya usiku tu, ya mchana si usiku.
Giza. Giza. Yaani hata akili yake hata macho jinsi hayaoni mbele.
Nakula chips. Mimi nitakula chips ya usiku, ya mchana si usiku.
Sikiliza nikwambie. Moja moja na nija mchana na wewe shoga kidogo
Ili ung'ae.
Afu mabutu na mdomo.
uonekane.
We mweusi, nguo nyeusi, wanja mweusi.
Mabutu na mdomo sitaki maneno na wewe hapo. Mwongea na ile mibutu kama kwa unalala sana ungeenda kusuka. Nyo.
Utaona.
Hela imekushinda unakula chips hata kusuka uwezi. Kwa taifa lako sasa hivi wanataka watu na hicho kichwa hata ukisuka upendezi.
Nani akasuka? Nenda kwa mimi na shida ya kupata joto la kichwa.
Ehe, jamani, mtu wetu yule pale.
Kama tumwangalie. Hatujabahatisha ndio huyu huyu.
Njoo njoo baba njoo.
Tusubiri nini ya twende huku?
Hapa hakuna cha kusubiri.
Taratibu. Taratibu. Zungumzeni kilichomileta. Sio mnaanza mnapiga kelele tu.
Hiyo taratibu pale. Hiyo taratibu tuweke pale.
Njoo tuzungumzie pale, tukavunja vitu vya watu.
Wewe hivi kwani nyinyi hamna wakubwa? Mbona hamna wakubwa?
Unajiona mkubwa ungeanza kutuheshimu sisi wadogo.
Walishaisha kama jinsi kwenu kulikuwa kuna.
Mwangalie na mheshimu anayeniheshimu, asiniheshimu simheshimu.
Kwa hiyo
Wewe kwani kuna wakubwa? Kwani kungekuwa na wakubwa ungetujua ukatukopa sisi ukatukimbia?
Hizo ni shida zenu. Yaani hizo mimi hazinihusu.
Ah. Na wewe
Wewe sisi tunakukopwa. Hebu angalia hizi sura. Hizi ni za kukopwa hizi.
tunaomba 180,000 hapa sasa hivi ili tuwamalizane na wewe.
Kwani nyewe mnaongea na nini?
Nani mwenye shida tena sisi muangalie.
Pia zilikuwa shida zako.
Wewe ndio mwenye shida mpaka hujakopa watu.
Tulikufuata, tulikutafuta. Ulikuja mwenyewe.
Kwa hiyo
Sasa baba, tunaomba 180,000
Hatuongei sana.
ili mambo yasiwe mengi.
ngoja taratibu. Tunaelewana taratibu.
Wewe ungekuwa unataka utaratibu ungekuja mwenyewe kule.
Ngoja basi, ngoja kwanza. Ngoja tusikilizane, tusikilizane.
Ndio tunawataka watu.
Tufanye nini?
Fedhea sitaki. Mimi ni mtu na heshima zangu.
Pesa utaki ungetuletea zetu kule.
Ungekuja kule wewe ni mkopaji mzoefu, si ndio manake? Hapa kwetu leo utatua.
Wajua
Yaani kama umezoea kukopa hao sio sisi. Wewe tapeli eh?
sisi tuna watu kama nyinyi. Yaani mbuzi kama nyinyi tunao wengi.
Nani mbuzi? Ungekuja kunitumia kama mbuzi. Ungeenda mchukue mbuzi ambaye anaenda kula majani ila sio mimi.
Ukalala naye.
Muangalie wewe vipi wewe?
Mpuzi wewe. Kwa nini mnaongea sana kitu gani?
Kwa hiyo mlikuwa mnasemaje?
Hem, tulia.
Ngoja, ngoja. Hebu leta simu yangu, leta.
Shika mdogo wangu, hauna simu ya kutumia.
Yaani hiyo simu yangu haina thamani.
Haya.
Na nilipokuwa sina simu kakaangu.
Na hichi kisimu chako.
Kujiposti.
Hichi kisimu chako hiki.
Wewe kaenda kurudishia.
Hakina thamani kama utu wetu. Si unanielewa?
Shida yenu si hela. Shida yenu si hela yenu.
Tena tutakujazia watu sasa hivi.
Taratibu, shida yenu si hela yenu.
Tuna shida na laki na 80.
Lete simu nimetumia pesa yenu.
Nani kasema? Ustaarabu unautaka ungekuja tangia nyumbani ukasema jamani nimekuja kuletea chenu hichi hapa.
Hizo ni shida zenu hazinihusu.
Ishia hapo hapo.
Alafu nyinyi mwanzoea sana.
Tunakuzoea wapi?
Nitamizabua.
Wewe unakuja jumba la Dangulo ndio unatuzoea.
Wewe nitamizabua mabao.
Una hata haya muone, umzabue nani? Jaribu piga hela yako, serikali za kijiji kama zimeisha.
Au sio? Au sio?
Ndio.
Habari yako?
Poa, vipi?
Safi, karibu. Oh.
Wewe umeona. Bei gani sasa?
Yaani hapa ni 7,000 tu. Ukitoa 7,000 yako tunamaliza kila kitu.
Ah, acha mambo yako wewe. 7 unauza ng'ombe.
We. Yaani ungejua wewe mtu mwenye acha tu.
Nisikize nikwambie. Mimi na 5,000. Kama vipi? Tuweze tukatoe Bwiru.
Wewe nawe 5,000 haitoshi. Ongeza basi kwa sababu ungejua nyumba yenyewe tunalipia 2,000. Hiyo 5,000 nabakia mzangu ndo faida yangu mimi, ongeza basi.
Yaani
Yaani kaja 2,000 tu pale kaongeza. Ni kama una ka 10,000 kako, unataka nipe ka 5,000 ubaki na ka 5,000. Nitolee mimi ka 2,000 tubaki na kale ka 3,000. Nifanyie.
Afu unapoteza muda mwenyewe hapa. Kama vipi twende tukamalizane.
Sasa siongeza ka 2,000 na wewe. 2,000 tu, eh?
Nye vipi?
2,000 tu eh? Hivi una akili vizuri wewe? Ina maana utusikii huko ndani sisi tunapouliza masuala ya hela. Sisi tunatafuta hela imepotea, nyinyi mnakuja hapa mnabebishana.
Nye vipi?
Sasa kama hela imepotea mimi ni uswini. Si mniache mimi nifanye biashara. Biashara eh? Kwamba hela yetu ni yako pia. Hivi unamjua kabisa yule mama akija hapa akukaliki. Dada, twende tukatafute hela afu utakuja umalize mambo yako.
Bwana mniachie na nyinyi na nyinyi kila siku mmekuwa mikosi kwangu, si niache nifanye biashara.
Hem, twende tukatafute hela, acha upuuzi hapo.
Bwana niacheni.
Wewe.
Mbona unaongea nini simshike?
Subiri nakuja.
Shule
Mbona po hivyo? Fulana ipo wapi? Viatu vipo wapi?
Kwa hiyo kama sina fulana, sina viatu, wewe vinakuhusu.
Kuuliza napo sio ujinga.
Ni ujinga kwa sababu unauliza kitu ambacho wewe hukijui. Alafu wewe una kazi za kufanya. Hebu kama una kazi ya kufanya, chukua hata fyagio tu, ufyagie fyagie angalau mazingira ya salama kuliko kunifuatilia. Nilishakukanya hiyo tabia. Yaani sitaki unifuatilie na wala sitaki unichunguze kwa kitu chochote kile. Haijalishi nimetoka huko nimerudi, sina ngozi, sina nywele, hivyo havikuhusu. Angalia mambo yako, angalia majukumu yako, afu uwe na adabu. Mimi ni kaka yako. Eh.
Kipi kinakufanya unalia?
Kiukweli mi kuna muda ninajaribu kuilazimisha furaha, lakini inakataa.
Unamaanisha nini? Mbona unaweka kwenye njia panda?
Chelsea, mi ni mwathirika, ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Ukimwi?
Kiukweli kuna muda naitoa akili yangu naiweka pembeni ili maisha yaendelee, lakini nikiwa kama binadamu, kuna muda akili inarudi inakaa sawa. Hii hali inaniumiza sana.
Dakimodo, ina maana unaua watu? Usijali, usilie, sawa?
Pamoja na hali yangu, lakini naomba usimwambie mtu yoyote yule. Naomba iwe siri, sitaki mtu ajue. Usimwambie mtu.
Usijali, pamoja na uchenjio wangu, mimi ni mtu ambaye nina akili sana. Lako nitalifanya kama langu, kwa maana ya kwamba siri yako nitaichukulia kama yangu, sitaweza kumwambia mtu mwingine.
Asante.
Sasa kama Kimodo ameathirika, mimi nitasalimika kweli?
Mbona unalia?
Nilimwahidi Kimodo sitamwambia mtu yoyote.
Unalia nini?
Hamna.
Niambia hamna kitu wakati unalia.
Hamna, ni kwamba mkumbuka mama tu.
Unadanganya hapo, umekumbuka zako chipsi